Naye Rais Uhuru Kenyatta ameendelea kumrushia vijembe naibu wake William Ruto, akimshutumu kwa kile anasema ni kueneza porojo na kukashifu baadhi ya miradi ya serikali iliyomuweka mamlakani. Akizungumza mjini Mombasa, Rais ameendelea kutetea usuhuba wake na kinara wa ODM Raila Odinga. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa, ambapo katika siku ya pili ya ziara yake Rais Kenyatta aliendeleza vijembe kwa naibu wake William Ruto. Rais akimsuta naibu wake kwa kile alichodai kuwa ni kueneza porojo kuhusu serikali yake iliyomweka mamlakani.
Porojo ya kuja hapo kupiga piga kupiga piga porojo porojo porojo, ya? Na porojo haimalizi umaskini. Porojo haitibu kansa. Porojo haijengi barabara. Shauri yenu, kila mtu ako na haki ya kufanya vile ataka, lakini Wakenya mjiulize ni barabara gani ambayo tunataka kupitia.
Mambo yametendeka, lakini wewe you are giving it a blind eye kusudi, because certainly kuangalia political mileage, we will not allow you to do that, my friend. Tutaeleza Wakenya wa kweli, ushuhuda huko, watu wanayaona, matibabu wanapata, maisha yanaendelea mbele.
Rais Kenyatta pamoja na viongozi waliohudhuria wakiendelea kutetea usuhuba wake na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema umebadili siasa za matusi na kuhakikisha maendeleo yamewafikia Wakenya wa tabaka la chini.
Na bado kuna wengine wanasema ati hatustahili kufanya kazi pamoja, tuendelee na malumbano ambaye haisaidii mtu. Nchi sio ya mtu binafsi. Nchi ni vitendo ambavyo vinabadilisha maisha ya wananchi.
And I'm sure if Raila Odinga would have been in the country, would have been here today. Lakini sasa hivi tunasema sisi ni watu wa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo. So sisi ni watu wa Azimio.
Aidha, katika ziara yake Rais Kenyatta ameendelea kuomba Wakenya kujisajili katika mpango wa bima ya afya kupitia hazina ya kitaifa NHIF, akionya mapuuza huenda yakaleta mzigo zaidi.
Hiyo shilingi 20 kila siku yaweze iokoe maisha yako na iokoe familia yako.
This is the centerpiece of universal health coverage, access to health, affordable health, and excellent standards of health.
And I think moving forward, Mombasa has the potential of being a site for medical tourism. And I think that is what the narrative we need to move forward with.
Anapokamilisha ziara yake ya siku mbili iliyoangazia sekta ya afya, sasa macho yote yanaelekea katika kaunti za Nairobi, Nyeri, Garissa na Kisumu, ambapo vituo kama hivi vinatazamiwa kuzinduliwa kabla ya kuondoka mamlakani. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.